Yesu, sema nami Yesu, sema nami Bwana, sema nami Bwana, mwambie Bwana.
Ujiandae. Wale wenye akili wanaoelewa, unakwenda kuwa sadaka kwa ajili ya Kristo. Mwambie mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mnaogopa eh? Mbona mnatazama mimi? Msemee jirani yako, mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mwambie jirani yako nakupenda mwenzio. Msalimie, mwambie umependeza. Na Yesu anakupenda.
Na Yesu anakupenda.
Mnataka kukimbia? Usikae nyuma nyuma, wewe sogea mbele. Unaweza tukaanza na wewe. Bwana asifiwe. Amen. Kila mtu apate Mithali 27:17. Mithali. Soma kwa Kiingereza kwanza, tena kwa Kiswahili. Read in English, then the Swahili version.
The Bible says, Iron sharpens iron.
Yes. Iron sharpens iron.
So a man sharpens the countenance of his friend.
His friend. Soma kwa Kiswahili.
Chuma hunoa chuma.
Rudia tena.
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 Chuma hunoa chuma.
Aha.
Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Ndivyo mtu aunoavyo.
aunoavyo
Aha.
Uso wa rafiki yake.
Rudia tena wote. Chuma.
Chuma hunoa chuma.
Sauti.
Chuma hunoa chuma.
Rudia tena.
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 Chuma hunoa chuma.
Rudia tena. Chuma unoa chuma. Ehe, ndivyo
Ndivyo mtu aunoavyo uso.
Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma unoa, iron sharpen the iron. Chuma unoa chuma. Hii ni chuma.
Yes.
Hii ni panga. Bwana pewe sifa. Hii panga ni butu. Hii chuma haikati. Si ndio eh?
Amen.
Lakini hii chuma ina uweza wa kufanya hii panga ikawa shapa.
Amen.
Unisikie na kuelekea. Chuma unoa Ili chuma kiwe shapa, kinolewe, kinahitaji chuma kingine cha kukinoa.
chuma.
Chuma unoa
chuma.
Praise God.
Amen.
Ukigusa mti, hii chuma inakata kuliko hii hapa.
Amen.
Chuma unoa, chuma unoa Sasa upanga ukiona unakata na makali, sio matokeo ya upanga, ni matokeo ya huyu hapa.
chuma.
Matokeo ya ukali wa hii panga ni kwa sababu kuna nini? Chuma. Chuma unoa chuma.
Chuma.
Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki Inawezekana hii tupa, hii chuma haina uwezo wa kukata mti.
yake.
Praise God.
Amen.
Inawezekana, unisikize kwa makini nachoongea sasa hivi. Inawezekana hii chuma isiwe na uwezo wa kukaza mti, lakini ina uwezo wa kunoa panga la kukata. John, mimi na uhakika utakuwa ulisoma Ngumbalo. Bwana pesa. Amen. Sasa John, ada uliolipiwa watoto wako shule, wewe ulipiwa the same?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ulilipiwa nini? Ile yako uliolipiwa na baba yako na wewe ulilipiwa watoto wako zinafanana?
Haifanani.
Nani alipiwa kubwa zaidi?
Mimi nimelipa kubwa zaidi.
Wewe hujalipiwa kubwa.
Ndiyo.
Umelipia nani?
Mwanangu.
Mwanae. Si ndio? Sasa huyu hakuwa na uwezo pengine wa kusoma Mpaka mwanae alikofikia, si ndio? Inawezekana mwanae amesoma nje, yeye amesoma Tanzania. Bwana apewe sifa. Lakini huyu aliyekuwa na uwezo wa kusoma Tanzania darasa la 7 au form 4 amemnoa kijana wa kusoma nje. Huyu mama watoto wake wako nje. Ulishakuishi nje wewe? Ushoka nje?
Hapana.
Ushoka nje. Vijana wake wote wako nje wanaishi. Nani aliwanoa waende nje? Huyu anayekaa Tanzania, anatembea Tanzania, Uswahilini, Dodoma, Morogoro, amenoa vijana wakaa Denmark, Amerika, South Africa. Chuma unoa chuma. Ni kweli akikaa kina uwezo wa kufanya kiwa shapa. Ni kweli hakuwa na uwezo wa kwenda Amerika kusoma, kukaa Amerika. Ana uwezo wa kumfanya kijana kukaa Amerika.
Amen.